Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na msanii kutoka katika record label ya Konde Gang, IBRAH. IBRAH bwana, jana ameweza kuitikisa mitandao ya kijamii baada ya kutoa video yake ya Rara, video ambayo kiukweli iliacha na imeacha historia kwenye YouTube kwa hapa Tanzania, kwa sababu video hii bwana, tunaweza tukasema kwamba ndo video ambayo imevunja rekodi kuwahi kutokea toka YouTube imeingia nchini Tanzania. Hii video bwana, hii video ya Rara mpaka sasa hivi tunavyozungumza ina views 659,000 ndani ya masaa 16 sasa hivi tunavyozungumza, na IBRAH alianza kwanza kutoa video na alianza kutoa audio ambayo mpaka sasa hivi yenyewe speed yake si kubwa sana hii audio, kwa sababu ina one day views 97,000. Sasa kipindi ametoa hii video jamani, mambo yalikuwa ni mazito sana. Hii video ndani ya sekunde 50, yani renti ile sekunde 50, hii video ilikuwa na views 312,000. Unaweza ukaona yani ile sekunde 50, sekunde 50 ilikuwa na views 312,000. Unaona, comment ni 2 tu na likes ni 25. Lakini vile vile haikuishia hapo, bado ikaendelea kutengeneza historia yake yenyewe, na ndani ya dakika 8 ikawa na views 316,000. Ndani ya dakika 8 tu ikawa na views 316,000, ambapo ilikuwa na likes 531 na comment 156. Unaona, lakini vile vile si tu hivyo, ndani ya dakika 57 ilikuwa na views 353,000 353,000. Unaona, ndani ya dakika 57 ilikuwa na 353,000, likes hapo 2900 na comment 700, na comment 723. Unaona, hiyo ndo video maajabu ya video ya IBRAH Rara. Sasa kiukweli comment za watu ni nyingi, kwa sababu hili tukio mimi sijawahi kuliona, so siwezi kucomment chochote. Huyu hapa anasema kwamba kumbe IBRAH kaachia video, sema hii lebo bwana inazidi kujizalilisha. Nini hiki na chenyewe? Kwa sababu kwamba kwa kweli, alafu majina ya ngoma zao ni Rara na Shulala. Anasema make hapo kwamba manake hapo hata wenyewe hawajui. Anasema mimi wacha nijilalie zangu tu. Kwa sababu kwamba wajinga sana wanataka kutuambia watu 3,000 walikuwa kwamba watu 3,000 walikuwa wanisubiria video kwa makini. Anasema kwamba achie pamoja na views wapate hapo hapo. Kwa msanii yupi sasa hapo? Wakati audio tu mpaka sasa hivi masaa 10 bado na watu 50,000 na 58,000. Huyu hapa mwingine sasa kwamba record label pekee hii ambayo imeweza kuvunja hii rekodi, kwa sababu kwamba wasanii wa Nchumali wanajidanganya wenyewe kwa kununua views. Sasa hapo ataposti nashukuru sana mashabiki zangu, au atasema nini? So watu unaona wanakimbilia sana kwenye kununua views. Umgia sasa kwamba hawa mziki umeshawashinda, wanatumia nguvu sana za ziada. Nandy mwenyewe mpaka aliingia kwenye sanduku. Anasema wenyewe wanadhani ni easy tu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hadi aibu aisee, huwa naona mimi sometimes da, ila hiyo kampuni kweli hainaga washauri. So huyu hapa nimemuelewa, anasema kwamba mziki unahitaji nguvu sana aisee. Nandy mwenyewe mpaka aliingia kwenye sanduku kwenye ile ngoma yake, Nandy anaonekana amekufa, yuko kwenye jeneza tayari, ili mradi tu ngoma yako iweze kwenda viral. Yeah, of course. Mziki unahitaji nguvu ya ziada sana, kwa sababu sasa hivi watu ni wengi wanaofanya sanaa, watu ni wengi sana ambao wanafanya mziki. Kwa hiyo ukija kizembe kizembe, manake ndo hivyo hivyo utakavyofeli. Kwa hiyo manake unatakiwa utumie nguvu ya ziada sana kuhakikisha kwamba mziki wako unasonga mbele. Mwingine sasa kwamba hadi aibu hawa naona mimi jamani. Kwa sababu kwamba likes 300. Jamani, hawa Konde Gang bwana, mziki wao wanaujua wenyewe. Kwa sababu kwamba anajikuta eti kapiga views 312,000 ndani ya sekunde 19. Na kutumia shoot DM uone maajabu. Anasema kwamba so alifikisha views 300,000 ndani ya dakika moja tu. Sio dakika, sekunde 8 alikuwa na views 312,000. Kwa sababu kwamba mwingine kwenye ngome yao, ametoa ngoma inaitwa Shulala. Huyu naye anatoa ngoma inaitwa Rara. Sasa jamani, ndo wanatuzuga kwamba wamerara au inshu maana zote au ni nini? Maana inshu zote ni rara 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 rara. Mwingine anasema kwamba Konde Gang mimi wataniua kwa kucheka jamani, haki ya Mungu. Kwa sababu kwamba ukiachana na mambo ya views, video ni kali sana, hawajawahi kufanya video kali kama hiyo. Of course video ya IBRAH ni kali sana na of course director kajitahidi sana kwa sababu matukio ni mengi, zile location ni nyingi sana, yani hivyo wamebadilisha badilisha sana, kitu ambacho ni kikubwa mno. Kwa video inavyoonekana ni kwamba budget ilikuwa ni ya kutosha. Kwa sababu kwamba tuko busy na Frida, habari za IBRAH zinatupunguzia utamu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba inawezekana kwani mashabiki wa Konde Gang ndo hao hao mashabiki wa Wasafi. Kwa hiyo kinachofuata ni unafiki tu na mashabiki, kwamba ni unafiki tu wa mashabiki na sio vitu vingine. Hapo mwingine akaja akasema kwamba kaangalia nani na nani, mbona hatujui jamani kama kuna mwingine anasema kwamba nimeshtuka wakati niliona 1 million, kwamba nimeshtuka wakati niliona dakika moja ilikuwa na views 300,000. Kwa sababu kwamba hivi hakuna sehemu YouTube pa kutolea maoni, hivi hakuna sehemu pa kutolea maoni YouTube. Mbona wanatukosea sana hawa watu? Maanake wanataka watu wakaripoti. Huyu mwingine akaja akasema kwamba unasemaje? Asaje kwamba kama kuna mtu yoyote jamani ambaye anajua jinsi gani ya kununua views basi naombeni na mimi nifahamu. Kwa mwingine kwamba mwambie bosi wako aache kiki, atupe support kuliko vitu anavyovifanya. Huyu mwingine anasema kwamba dude kali sana, wacha liende worldwide. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du aise, hata kama lakini si kwa views hawa. Kwa comment yako hapo chini sisi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.